Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya na wenzake watatu imesomwa leo Ijumaa Oktoba 15, 2021 na Hakimu Mkazi Mwandamizi Odira Omoro. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu Mkazi Mwandamizi wa Mahakama ya Arusha Odira Omoro amesema kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu na kutiwa hatiani na kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kabla ya kuanza kusoma hukumu, wakili wa serikali Felix Kwetukia aliweka wazi kuwa jamhuri iko tayari kupokea hukumu, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mahuna, Sylvester Kahunduka na wakili Fridolin Genmeleo nao walisema wako tayari kusikiliza hukumu hiyo. Na baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Kwa upande wake, wakili Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje, kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la mshahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Itakumbukwa kuwa Sabaya alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka huu baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Arusha. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfuko, nikusi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.